Yo, mambo vipi tena? Welcome to our channel, Dukahuru channel. Last time I asked you to subscribe on my channel and gonga alama ya kengele ili kuendelea kupata content zetu mara kwa mara. Gonga alama ya kengele alafu subscribe katika channel yetu, alafu rudi hapa tuanze kudiscuss topic ya leo. So last time tumetizama namna ya ku set your Instagram account, change it from personal into business professional account, na tumeona benefits za kubadilisha account ya Instagram kutoka personal kwenda kwenye business. Now assume umeanza kufanya biashara katika mtandao au unataka ukuze personal branding, unataka kufanya business branding au corporate branding. Now kuna steps inabidi ufanye katika platform ya Instagram ili kuhakikisha kuensure ukuaji wako smooth. Now kila platform inakuwa ina utaratibu wake. Tuna Twitter, tuna Facebook, tuna Vero, tuna Instagram, tuna platform ziko kibao. Lakini leo nataka nizungumze kuhusu Instagram na how to grow on Instagram. There are two ways you can grow on Instagram. Now, one of the way is the organic way. In this organic way ni wewe mwenyewe utakuwa unatenda baadhi ya mambo, una engage na watu, una share content, unatengeneza interaction and you create a relationship between you and your followers. But there are other way of growing in this platform, mostly Instagram. Other way is doing a promotional or paid sponsored ads, some shout out, paid shout out na kadhalika. So kama unataka kukua haraka haraka kwenye platform ya Instagram, inabidi ulipie ili uanze kukua, ambako unaweza ukalipa shout outs, unaweza ukalipa promotions, unaweza ukalipa ili tu ukue au ufikie watu ambao una intend kuwafikia. Lakini unaweza ukatumia njia ya organic ili uweze kukua pia katika platform ya Instagram. Na leo nataka ni breakdown baadhi ya namna za kukua kutumia organic way. Now Instagram ni platform ambayo mostly kama wote mnajua ni platform tuseme is a selfish platform. Mimi nasema hivyo kwa sababu Instagram is only focusing wao kuendelea kukua. As you know, Instagram inauza matangazo kwa watumiaji wa platform ya Instagram. It means wewe unapokuwa hewani, huyu anapokuwa hewani anakutana na matangazo ambayo yamelipwa na watu ili yarushwe kufikia watu. Na wewe ni mmoja wa watu ambao unakutana na matangazo sponsored za watu. So ikiwa hauko online, it means utakutana na matangazo ya watu. So point number one, Instagram wanaangalia sana muda ambao mtumiaji mmoja anatumia kuspendi ndani ya platform yao. So one of the best ways kukua katika Instagram account, you need to spend at least 2 to 3 hours a day. Hiyo is the minimum time. Unaweza ukaspend mpaka 5 hours ama, lakini minimum ni 2 to 3 hours. Sasa in 2 to 3 hours uko unafanya nini? Hapa I give you a simple strategy. Ukiingia kwenye platform ya Instagram, and by the way, masaa mawili mpaka matatu sio unaingia throughout. Unaingia na kutoka, unaingia na kutoka, but matumizi yako unahakikisha nafika masaa mawili mpaka matatu. Na unaweza ukaona muda wa kutumia kwa kuingia kwenye settings za Instagram. Ukishabonyeza setting pale utaona sehemu imeandikwa your activity. Bonyeza vistari vitatu vinavyokupeleka kwenye setting, alafu bonyeza setting, shuka chini pameandikwa your activity, alafu utaona time spent. So jitahidi ifike masaa mawili mpaka matatu kwa siku. Unafanya nini ukiwa unaingia? Ingia katika Instagram, tengeneza engagement strategy yako ya kushiriki kwenye content za watu. Tumia Insta stories, right? Ukifollow baadhi ya watu utaona Insta stories zao. So kwenye zile Insta stories zao unaweza ukashiriki kule kwa ku share some emojis, say something nice about them. And mind you, wakati una share katika Insta story usiongee about you, talk about them, kwa sababu wewe una engage kwao. So unaweza ukakuta mtu kapost Insta story yake, nenda kwenye Insta story yake, sema umependeza, shiriki kulingana na vile alivyoshare yeye. Kaposhare iko safarini, sema wow, nice, nice journey, safari njema na vitu kama vile. Hii inasaidia kutengeneza mwingiliano mwema kati ya wale watu na wewe. So you interact with them, it's simple way kuanzisha mahusiano na wale watu. That's the best way kuanza engagement au kutengeneza interaction na watu. Number 2, unaweza uka give credit. Sisi tuna focus sana kwenye kutengeneza content zetu kwenye platform hizi, lakini some other times huna haja kutengeneza content za kwako wewe. Unaweza uka give credit kwenye content za mtu. Yeah? Na tumeona watu wengi duniani wanafanya hichi kitu. Kina Khaby Lame walikuwa watengenezi content, yeye anachukua content ya mtu anairemake. Alafu kuna kina There are so many people, naweza nikakupa mfano, muda utakwenda, lakini nataka tu nikupe ushauri kwamba sometimes unaweza ukatumia content za mtu uka give credit kwenye zile content, alafu ukashare katika account yako ukawatagi wale watu. This is the shortcut way kutengeneza attention na awareness kwa watu kukujua au wale watu ambao unashare content zao. So number one ni time, fikisha masaa 2 mpaka 3. Number two, to engage kupitia crediting. Tunamuonaga mtu kama Millard Ayo Tanzania anapostigi content za watu alafu anawatagi pale chini. So yes, this is a very good strategy kwa sababu pia anaamsha kuhusu watu kumjua na wale watu wanawatagi wanakuja katika account yao. Namba 3, namna ya kuengage kwa watu organically, unaweza kwenda kwenye comment zao, comment section. Yes. Kama mwanzo nilivyosema, Instagram is a little bit selfish kwa sababu wao wanaangalia how they grow. Ndio maana wanatuforce, algorithm yao inatuforce to engage katika live, to engage katika comment na kadhalika. So this number 3, lazima uende kwenye comment za watu kwa kutengeneza engagement na interaction, na kwenye comment zao share mawazo yako kuhusu vitu walivyovishare na kadhalika. This is the way you engage to them. Now there are way you can make them engage kwako wewe. Number 1, kupitia Insta story as well. Kwenye Insta story, never share Insta story bila kutumia sticker. Kwenye madarasa yanayokuja nitakufundisha namna kutumia sticker the best way kwenye Instagram stories. Na kwenye Instagram stories usiposti bila kutumia stickers. Kuna stickers ziko nyingi pale. You can create something. Unaweza ukaposti kofia nyeupe na kofia nyeusi, alafu weka pale poll ukasema number 1 or number 2. You make people engage, you make people interact kwa sababu unawapa option kwamba which one goes best with you. Number 2, ukatengeneza engaging content. Engaging content, usiposti content ambazo hazina CTA. Tunajua content ina vitu vitatu. Inakuwa ina hook, alafu inakuwa ina body, alafu inakuwa ina CTA. So kama unatengeneza content ambayo haina hook, kwa sababu siku hizi watu wana sekunde 8 tu kuvutika na content zako. So lazima tuwape sababu ya kuvutika na sisi. So tunatengeneza hook. Ni kama ndoano, kumchukua attention, kumfanya atusikilize. Kwa hiyo hook inamsaidia mtu kuvutika na content yako. So kuna kuwa na hook, alafu kuna kuwa kuna body, alafu kuna CTA. CTA unaweza kaamua CTA ya hii content yangu iniletee followers, iniletee awareness au iniletee sell. So kwenye CTA ndio itadetermine labda follow me for more, share to your friend, tag your friend, tag someone. Kwa zile CTA ndo zinadetermine matokeo yatakayopatikana na ile content yako. Alafu the best way kuengage na watu ni kwa kuwa credit wao. Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa katika mitandao mingi sana, credit wale watu ambao wamekutangulia pale is the best way kufanikiwa. So na breakdown haraka haraka, si recap yetu ni kwamba unataka uengage na watu, tumia Insta stories zao, share something walichopost katika stories zao, toa mawazo yako. Nenda katika comment section zao, toa mawazo kuhusu content wanazoshare. Namba 3, share, give credit. Mtu katengeneza kitu kina make sense, unaweza ukapost katika account yako ukawatag. Make sure unawatag kwa sababu giving credit without tagging someone haita make sense. You need to tag them to create awareness, watu fahamu. Hiyo hizo namba 3. Na wewe ukitaka watu washiriki na wewe, tumia Insta stories, but usitumie Insta stories bila sticker. It's very important kutumia sticker kwa sababu you give them a sense of engaging. Wanataka nao waone the feeling of engaging. Number 2, tengeneza engaging content kupitia content zako wewe. This is the best way ku drive attention katika account yako wewe. Alafu number 3, tumia collaboration posts. Collaboration post ni zile post ambazo mnatengeneza watu wawili, then you post on your account, inaapia katika account ya mtu mwingine. Hizi zinaitwa collaboration post. Tumia sana hizi katika kukua kwa sababu Instagram na platform nyingi zinategemea sana interaction ili kufanikisha ile mwingiliano wa watu. Ndio maana zinaitwa social media networks, kwa sababu it's all about socializing, it's all about engaging. If there is no engagement, ina maana hautakuwa. Next sessions nitakuja kuwaelekeza ni namna gani ya kutengeneza growth strategy, namna gani ya kutengeneza engagement strategy. Lakini leo nilikuwa nataka nikupe tu a way to grow on social media. Mind you, na kuremind tena, usiwe una tabia ya kufanya strategy moja muda mrefu. Usiwe na tabia ya kuposti picha za bidhaa mwanzo mwisho. Usiwe na tabia ya kuposti about you. Take it from me. Kila kitu kimefanyika kwenye social media, kila kitu kimefanyika duniani, lakini vyote havijafanyika kwa namna yako wewe. So stop posting viatu, stop posting nguo, Stop posting, start engaging and create content ambazo zina make sense. Please usisahau kusubscribe katika channel yetu, gonga alama ya kengele kuendelea kupata content zetu zingine. Tuambie kwenye comment anything kinachokusumbua, any thought. Please don't forget to subscribe. Naitwa Dukahuru. Bye bye.